Ile siku umeachwa kwa biashara yako, or else by good luck kuko na mizigo ulikuwa umeagiza ikafika mbele ya watu wengine. Or else ni Sunday, ukakuwa wewe ndio unafungua tu job peke yako ya hiyo area. Or else mizigo yako ikachelewa kufika kuliko ya wale wengine, ukajikuta kwa soko wewe ndio tu uko na mizigo. Makosa kubwa yenye watu wanafanyaga ni kuanza kuringa wakati uko peke yako kwa soko. Wakati uko peke yako kwa soko, unafaa kuchukulia hiyo moment ati ni moment ya kushowcase your relationship with others customers. Sababu customer wale wengine kuko na pahali wanaendaga. Chukua that opportunity, make sure that hawatatembea kule kwingine. Customer sababu ananunuaga kwa your neighbor, it doesn't mean that huyo customer hajuangi huko, lakini maybe hajawahi jua kama unaoffer good services than your neighbor. Seize that opportunity to express how you treat your customers nicely. Kama customer ni wa neighbor wako, make sure kuungua shilingi 20 ama 30 ya kununulia soda si shida. Muite mwambie, unamuonaga akiwa smart always, na huwaga unamuadmire sana kama anaweza kuwa customer wako. Wewe hauna maneno, umesema tu muapproach leo sababu amekuja kwa soko, wacha akunywe soda. Ukimkuta pahali na ni customer wa neighbor yako, make sure umemlipia bill. That is how utakuwa unaiba customer wa wenyewe pole pole. Unakuta kwako kuna pangwa laini, na sio kumaanisha unauzanga rahisi. Kuuza rahisi sio njia moja ya kumanage and maintaining customers. Lakini wakati umepata opportunity ya kuengage customer yule mtu mwingine, kindly mtreat na dignity yenye huyo mtu ana deserve. Sasa watu wengine wanatumiaga hiyo opportunity ya kusema si mwende kwenye mnaendaga, mnakuja leo hawako. Si hata kesho siwaoni. No, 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 no. Hiyo ndio inakufanyaga ukosa wateja, ni mdomo yako mbaya. Mungu amekubariki, amekupatia stock. Mungu amekupatia uso wa kupendeka. Tumia hiyo nafasi, tumia hiyo nafasi kulure your competitors customer. Make sure amekunywa kikombe ya chai, kwani shilingi 100, na huyu customer akikuja kwa soko ananunua vitu za ngiri 10, zitakugharimu nini? Na huyu customer akikununulia sasa, akiona venye uko na good services, from there sasa wewe umetoboa. Ile kitu nakuuliza na ninakuuliza kwa heshima, lazima ukuwe na siri za kuishi kuliko kwa biashara kuliko wale watu wengine. Treat that customer mpaka asikie ehe, ehe. Hata kama services zako maybe zile vitu zenye unamuuzia sio za quality kama zile, or else hauna stock kubwa kama yule, lakini anasema huyu jamaa hata Mungu ambariki. For that reason today try to be the remedy of your business by treating your customer with the dignity they deserve. God will bless you.